Kwanza mimi ningekuwa na nafasi kubwa na kuongea, ningeomba baadhi ya vyombo vya habari ama waandishi wawe wanafanya utafiti ama wanauliza kama hivi ambavyo mmepiga simu, basi Azam iko open. Kuna mimi niko hapo kama mratibu, naweza nikakupa ripoti, Lakson kama meneja anaweza akakupa ripoti, Jafaidi msemaji wetu atakupa ripoti, na CEO wetu naye hayuko nyuma anaongea, na hata makocha anakupa. Chirwa si kwamba kagoma kusaini mkataba, isipokuwa makubaliano ya Azam na Chirwa ni kwamba ligi itakapomalizika pande zote mbili zitakaa, zitaangalia namna gani wataendelea kufanya kazi, na hicho ndicho ambacho tunasubiri. Lazima uheshimu makubaliano, na siku zote tumekuwa katika misingi hiyo. Mfano mzuri tu nikwambie kwamba ruma zilikuwepo hapa, Yakubu Simba, Yakubu Simba anaenda Simba, anaenda Simba, lakini mwisho wa siku Jaffa alikuja na kauli ya club kwamba Yakubu ana mkataba na tunaheshimu mkataba wake, muda ukifika tutaongea na tutaweka mambo wazi. Nadhani alisaini hadharani na kila mtu aliona. Kwa hiyo la Chirwa hivyo wanavyoandika watu wengine sivyo.
Kwa hiyo wana Azam watambue kwamba Obrey Cholo Chirwa anasubiri msimu umalizike ndio aweze kufanya mazungumzo ya kuendelea kubakia ama kuondoka.
Ni kweli, na sio Chirwa peke yake. Kumbuka dirisha dogo tuliingiza wachezaji wawili wa kigeni, aliingia Obrey Chirwa akaingia na Stefan Kingo Mpondo, lakini Kingo Mpondo sioni kama watu wanaulizia. Na yeye kama Chirwa walisaini mkataba mfupi ambao wakimaliza mwisho wa msimu basi ndio watafanya discussion na management ya timu ili kuona kama wanaendelea ama waendelee. Lakini ukumbuke vile vile pia usajili sio viongozi, usajili unafanywa na makocha. Yaani makocha anatoa maelekezo, tunamtaka huyu, tunamtaka huyu, alafu viongozi kazi yao ni kukamilisha tu. Na viongozi pia katika kukamilisha lazima wachukue wazungu wanaita approval, lazima uchukue ridhaa kutoka kwa wakubwa walioko juu zaidi, kwa sababu timu ina uongozi ngazi kwa ngazi, kuanzia wamiliki, wakurugenzi, management team hadi unafika katika technical bench, kuna hatua. Kwa hiyo hawezi kurupuka tu mtu mmoja basi leo hii bwana tunamuongezea Chirwa mkataba, haya mpeni milioni 800. Hapana, tunaanza kwanza na kocha. Kocha anaangalia faida ya huyu mchezaji, je, nitamtumia, atanifaa? So kocha ndio mwenye timu, na ndio maana unaona mara nyingi timu inapofanya vibaya au inapofanya vizuri, sifa zinaenda kwa kocha ama lawama zinaenda kwa
Lakini Orlando, huoni kwamba kuna wakati mchezaji amejipambanua na mlizungumza kwamba mnafanya mazungumzo kuhusiana na makocha, benchi la ufundi bado hamjaweza kuweka hadharani? Sasa kama mchezaji atakuwa mnasubiria kocha atakayekuja ndio wazungumze kuhusiana na hatima yake, hamuoni kwamba mnaweza mkampoteza Chirwa katika mazingira ya kawaida?
Hapana, tunapokuwa tunafanya subira ya mambo yote haya mawili, tunafanya katika utashi mkubwa sana. Mbona hujauliza kwamba kwa nini Ngoma ameongeza mkataba na hatujamtangaza kocha mkuu ni nani? Au Bruce Kangwa ameongeza mkataba na bado kocha mkuu hajajulikana ni nani? Kwa tunaenda kwenye misingi ile ambayo tulikubaliana na Chirwa. Kwa hiyo Chirwa hawezi akavunja misingi ile ambayo tulikubaliana naye, na sisi pia hatuwezi kuvunja misingi ambayo tulikubaliana na Chirwa. Hawa wachezaji wakubwa wanaokutajia wameongeza mikataba. Abdallah Heri Seba ameongeza mkataba, David Mwantika aliongeza mkataba, Joseph Maonde aliongeza mkataba, na bado tuko mbioni kuangalia namna gani tunaweza kuboresha kikosi. Lakini kocha ndio source ya kila kitu. Azam ni makocha, yupo Meja Mengange, yupo Idi Cheche, ni makocha vile vile.
Orlando, tunashukuru sana kwa ushirikiano.